Yake.
Unakanga maike.
Kuko culture ya wazungu, kuko culture ya weusi, kuna culture ya Wayahudi, kuna culture ya Wayunani.
Takbir!
Sema amen.
Sasa huko wanakwambia dini yetu ni Yesu na Yesu anafata njia nayo.
Nikupe kwenye Mungu anasema, kwa sababu Waebrania 1:8 nani anasema?
Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Mungu ndio anasema kweli.
Na kofia ndo hii. Yesu anasema utavaa kofia ya kitani.
Hayo
Hii kofia na kanzu, ehe.
ndiyo mavazi matakatifu.
Star TV 1, Nisikiavo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alladhi la ilaha illa huwa al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Washhadu an la ilaha illa Allah washhadu anna sayyidana wa ustadhana wa muallimana وشيخنا ومرشدنا ووسيلتنا إلى ربنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه هو وعلى آله وأصحابه الكرام ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu zangu Islam, ni mimi shekhe wenu Sheikh Saifullah Saleh min daulati Kongo Demokratia. Naam. Nilipendelea kuweza kuhudhurisha mbele yenu mada inayosema kuhusikana na as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kusala na salamu zinazomwendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bimaana kumtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam sala na amani, faida yake katika dini yetu hii ya Kiislamu. Naam, kwanza kabisa tuelewe na tutambue ya kwamba ndugu zangu, kwamba haya mambo mawili yanatofautiana. Kuna sala na kuna salamu. Naam, sala ni nini na salamu ni nini, na vimezungumzwa wapi katika dini yetu hii ya Kiislamu? Ndugu zangu Islam, kwanza kabisa tutafungua Suratul Ahzabi aya yake ya 56, 56. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabi. Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu na malaika zake humsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, msalieni enyi mlioamini na mtakieni amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na jisalimisheni ukweli wa kujisalimisha. Aya hii kwanza tukiichambua tunakuta ya kwamba kuna harfu taukidi wa nasab ambao kwamba ni inna, na ni harfu tahqiqi, ni herufi ya kuhakikisha kabisa, kuonesha kwamba maneno yanayozungumzwa ni ya ukweli kabisa, wala hayana kasoro ndani yake.
Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha, kwanza kabisa akahakikisha, na ile hali Mwenyezi Mungu ingemtosha tu kwake yeye kusema ya kwamba Allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Allah na malaika zake humsalia mtume. Na kwetu sisi kama Waislamu tukaona ya kwamba tayari ndani ya neno hili kuna uhakika kabisa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Allahu la yakdhibu abada, Allah hasemi uongo katu katu kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba yeye ni mkweli wa wakweli, lakini akaongeza neno la kuhakikisha zaidi, akasema ya kwamba inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake humsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni nabii. Ni nabii Mtume Muhammad sallam. Na hapa tukitafuta kupata faida kidogo, tutakutana ya kwamba hakika mtume alianza kuitwa nabii sio pale ambapo alipokuja duniani, bali alianza kuitwa nabii Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hata hajapatikana duniani. Tizama alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusikana mata kunta nabiyya, ni wakati gani ya Rasulullah ulikuwa nabii? Akajibu katika hadithun sahih ambayo kwamba iko katika kitabu cha Sheikh Al-Albani kinachoitwa Silsilatu Ahadithu Sahiha. Akasema ya kwamba mtume akajibu ya kwamba, wakamuuliza wakati gani ulianza kuwa nabii? Akajibu akasema ya kwamba nilianza kuwa nabii wa Adamu baina jasadi wa ruh, na Adam bado angali baina ya mwili na roho. Maanake Adam bado angali anaumbiwa, mimi tayari nilikuwa nimeshakuwa nabii. Sasa hapa inaonekana ya kwamba mtume wetu alianza kuwa nabii tangia zamani, na kisha sasa Allah anasema ya kwamba hakika yake yeye Allah na malaika zake humsalia huyu mtume tangia pale ambako alianza kuwa nabii. Tangia pale ambako alianza kuwa nabii. Sasa yusalluna nayo ikoje hapa? Ni fi'lu gani? Kwanza tuelewe ya kwamba yusalluna iko fi'lul mudari' ambao kwamba tufidu istimrari, ni fi'lul mudari' ambao kwamba inafidisha ama inamaanisha kuendelea kwa kitendo. Allah alianza kumsalia mtume, anamsalia kwa sasa na ataendelea kumsalia. Ndio maana ya yusalluna ala nabi, anaendelea kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha na malaika wake pia walimsalia mtume, wanaendelea kumsalia na wataendelea kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah kaona amri hii isiishie kwake yeye na malaika peke yao, bali akaiendesha na kwetu sisi, akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, swallu alaihi, enyi mlioamini na nyinyi msalieni, msalieni mtume. Manake na sisi kama Waislamu twatakiwa kuweza kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasallimu taslima. Naam, kwa kweli ndugu zangu, jambo hili la kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumtakia amani ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kachanganyika na waja wake ama na viumbe vyake katika kufanya ibada kubwa kama na hiyo ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sala zengine, ibada zengine, Mwenyezi Mungu alituacha sisi wenyewe tuufanye ibada kama na hiyo. Tizama kwa Adamu alayhi salam. Mtume alipoamrisha wa malaika kusujudu kwa ajili ya Adam, aliwaambia nini? Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha ma yufsidu fiha ila akhir alaya. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume ya kwamba kumbuka wakati ambako mimi Allah niliwaamrisha wa malaika wamsalie mtume, wamsujudie Adam. Mwenyezi Mungu akawaamrisha wa malaika wamsujudie Adam. Basi fasajadu illa ibilisa, wote walisujudu kasoro tu Ibilisi ndo akupenda kusujudu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu aliwaamrisha malaika, lakini yeye hakufanya ile sijida hakumsalia nani? Adamu alayhi salam. Lakini kwa ajili ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah naye akajilazimisha jambo kama na hilo, akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, twatakiwa kuweza kuelewa jambo limoja ya kwamba kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam ni amri. Sallu alaihi, sallu iko fi'lul amri yaqtadu bihi alwujub, ambao kwamba inaonesha uwajibu ndani yake. Yawezekana mtu akauliza akasema ya kwamba vipi kumsalia mtume itakuwa wajibu? Ndiyo, mtume sallallahu alaihi wasallam akitajwa lazima uweze kumsalia, ndugu yangu. Tizama mtume katika hadithi moja ambayo imepokelewa ya kwamba imepokelewa na al-Imamu Tirmidhi katika kitabu chake, ambao kwamba amesema kwamba ni hadithi ambayo iko hasan, ambayo iko nzuri, ambayo ni hadithi, ni katika hadithi ambayo ziko makbul katika dini yetu. Mtume amesema ya kwamba raghima anfu rajulin, imeangamia pua ya mmoja wenu, imeangamia pua ya mmoja wenu, dhukirtu indahu falam yusalli alayya, ambaye nitatajwa mbele yake yeye, mimi Muhammad nitatajwa mbele yake, falam yusalli alayya, kisha akakataa kunisalia mimi mtume, basi aelewe na atambue ya kwamba raghima anfuhu, pua lake limeanguka, ameangukia pua. Na inaposemwa ya kwamba umeangukia pua, inamaanisha ya kwamba katika watu wa balagha wanasema ya kwamba Waarabu wanapotaka kuzungumzia kitu chote wana yadhkuruna alba'd wa yuriduna alkull, wanataja kipande kwa kukusudia chote. Maana yake wakisema kwamba pua yako itaangamia, utaangukia pua, bimaana wewe wote mzima mzima utaangamia usipomsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi anapotajwa pembeni yako. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tutamsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi sasa? Kivipi tutamsalia mtume? Kwanza tuelewe kwanza kabisa ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na masahaba wake watukufu kabisa, wakaja kumuuliza mfano katika hii hadithi ambayo kwamba ipo katika Sunanu Abu Daudi na Tirmidhi, ambayo kwamba wamesema kwamba ni hadithun hasanu sahih, ni hadithi nzuri ambayo inakubalika kabisa, ni sahih. Wamesema nini? Ya kwamba wa an Fadalata Ibn Ubaidi radiyallahu anhu qala sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulan yad'u fi salatihi lam yumajjid Allah ta'ala wa lam yusalli ala an-nabiy faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona kijana mmoja msikitini yuko anasali. Baada ya sala yake akaanza kuomba dua. Katika kuomba dua yake ndani yake hakukuwa anamtukuza Allah ndani yake. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hakumsalia ndani ya dua yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema ya kwamba ajila hadha, ajila hadha, huyu amepupia sana, anapupa sana huyu. Naam, akaonesha kwamba jamaa yuko na pupa. Thumma daahu, kisha akamuita. Faqala lahu, kisha akamwambia, au lighairihi, au akaambia wengine ya kwamba idha salla ahadukum, anapotaka kusali ama kuomba dua mmoja wenu au kusali mmoja wenu, faliyabda bitahmidi rabbihi, kwanza aanze kumtukuza Allah, maanake aanze kwanza kumuhimidi Allah, wa thanai alaihi, na amtakie sifa zote kwake yeye Allah. Thumma yusalli alayya, kisha saa nisalie mimi mtume katika dua yake hiyo. Thumma yad'u ba'du, kisha ndio sasa aombe maombi yake bima shaa, kwa anayoyataka. Rawahu Abu Daudi wa Tirmidhi. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, na malizia mada hii kwa kuonesha umuhimu wa kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masiku ama saa ya kumsalia Mtume. Kuna kuja hadithi moja ambayo ni ya an Ausi ibn Aus radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min afdali ayyamikum Ayamikum yauma aljumaa, hakika Mtume anasema ya kwamba kupitia hadithi hii ya Aus ibn Aus ya kwamba hakika siku yenu njema nyinyi katika masiku zote yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Kisha akasema ya kwamba faakthiru alayya minas salati fihi, basi kithirisheni ndani yake kunisalia sana katika hiyo siku ya Ijumaa. Msalieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hiyo siku ya Ijumaa. Tuzidishe sana katika kumsalia Mtume. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, hakika sala zenu zinanifikia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi ya mwisho Mtume akasema kutoka katika hadithi ya Abu Huraira ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema ya kwamba la taj'alu qabri ida, msifanye kaburi yangu mimi Mtume kama vile sehemu ya kufurahi, ya kufanyia sharehe. Kisha akasema nini? Wasallu alayya, pahala pa kufanya sharehe, sallu alayya, munisalie ndo mkifika kwenye kaburi yangu munisalie katika hiyo sehemu, mfanye swala watu nyingi kwenye kaburi langu. Ama hata kama si nimeshakufa, fanyeni tu sala za kunisalia mimi. Fa inna salatakum tablughuni haithu kuntum, kwa kuwa sala zenu mnazonisalia mimi Mtume zinanifikia sehemu zote ambazo nitakuwa niko eko. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, sahaba mmoja alimjia Mtume kwa mwisho kabisa akamwambia Rasulullah, hakika tumeshajua namna ya kukusalimia. Akamwambia assalamu alayka ya Rasulullah, umeshatufundisha kwamba kukusalimia wewe Mtume ni kukwambia tu assalamu alayka ya Rasulullah, itakuwaje sasa kukusalia, tutafanyaje? Akawafunza akasema, mtapotaka kunisalia mimi basi mseme hivi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hadithi hii iko muttafaqun alayhi, Imamu al-Bukhari na Muslim wameisahihisha hadithi hii na wakakubaliana katika usahihi wake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mada chache tu kabisa kuwaonesha jinsi gani twatakiwa kuweza kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuichunga kabisa fadhila nyingi ambazo tutazozipata kupitia kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema Mtume, man salla alayya wahida sallallahu ashara, atakayenisalia mimi Mtume mara moja tu Allah tamsalia mara 100, mara 10, na atakayenisalia mara 10 Allah tamsalia mara 100, wa ila adhaf, na zaidi na zaidi na zaidi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Tunashukuru kwa usikilivu wenu. Ni mimi ndugu yenu Sheikh Saifullah Saleh katika mji wa Bukavu kwenye nchi ya Kongo Demokratia fi qarati Afrika. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.